Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady, timu yake pamoja na Hamisa.
Leo unajua mambo leo ni TBT, kwa wanajaribu kuturudisha nyuma mambo ya kitambo ambayo yalitokea hicho kipindi, kipindi hicho mwaka 2000.
Yeah. Mambo ya kitambo ya.
Tiffah amezaliwa mwaka gani? 2000
Mwaka 2018.
2018. Ni wanaturudisha huko nyuma 2018, 19, wengi wanarudi mpaka 2015.
2018 na ile Tiffah 2016.
Si miaka 16? 16 ndo nakuwa na miaka ya miaka mitano.
Si 2021 ndo miaka mitano. Kwa sisi ambao ni wana mahesabu kidogo, hesabu imetulia.
Wewe ndo umeniambia 2018, mimi nikaamini.
Wewe utashindaje kupiga kwa nini usipige mahesabu?
Nikaanza nika 2018, 19, 20, 21, nikakuwa miaka minne. Ah, si kumbe ni minne. Unaona 2016, 17.
2016.
16.
Ambao mwaka huu
Anatimiza miaka 6.
anatimiza miaka 6.
Maana kwa 16. Ya mwaka huu miaka
Si Tiffah amezaliwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 sijui.
mwezi wa, ilikuwa mwezi wa 10 wa 8. Wa 8 tarehe 8.
Wa 8. Wa 8 tarehe 8.
Kitu kama hicho. Na mtoto wake na kakake sijui kesho yake anazaliwa, wanashare, wanatofautiana siku moja sijui na kakake.
Au sio? Na kakake au sio? Yeye mwaka jana alikuwa anatimiza miaka 5, mwaka 2020.
Mitano. 20.
Maana yake si ndio 2016. Kwa sisi wana mahesabu
2016 au 2005 na 15.
2016.
15. 15 sasa.
Sijui mwaka gani. Hatuelewi bwana. 2016 15 hapo. Sasa tuko na Zari bwana.
Yep.
Lakini tambua kwamba Tiffah ana miaka 5.
Yeah, mwaka jana miaka 6.
Na mwaka jana, mwaka huu anafukuzia miaka 6, maana yake mwezi wa ngapi? Wa 8 eti?
Wa 8.
Anakamilisha miaka 6. Au sio?
Okay.
Kwa maana yake kama mwezi wa 8 anakamilisha miaka 6, maana yake yule alizaliwa 2015.
Okay. 2015.
Au sio?
Yep.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Kumbe 2008 tulikuwa tumemsogeza sana.
Wewe si ndio ulikuwa umesema?
Wewe ndio ulianza kusema na mimi nikakazia. Nikamwambia Tiffah mwaka gani? 2008. 18.
Bwana, Zari Nation hapo ameamua kumdisi, yani leo ni siku ya kumdisi Hamisa. Na sijui ni kwa nini mwanadada huyu kwa timu Zari aga anapata shida.
Anapata changamoto nyingi.
Ni kwa sababu tu ya historia ambayo ipo kati ya Hamisa pamoja na Zari.
Kweli.
Wamempost hapa Zari akiwa ndo amejifungua Tiffah bado kichanga kabisa.
Bado kichanga.
Na kusema kwamba major throwback Princess Tiffah, shoga yangu alizani pia na yeye atapata treats kama hizi. Akajibebesha mimba. Lakini alichoambulia mpaka huruma.
Kwa manake wanamaanisha kwamba baada ya Hamisa na nili Hamisa kuwa anamcheki mapicha picha ya Zari, akicheki yupo na mtoto nini, akasema Monde ananunua kila kitu, mara manini nini, anamweka mambo sawa, akasema da, huyu hapo ndo mwanamke yani kazaa sehemu anajaliwa kila kitu. Ni akasema na mimi acha nifanye mpango wa kuzaa, nizae na Simba afu na mimi nitapata huduma kama hizo anazozipata Zari the Boss Lady. Kumbe mambo yakawa yameenda kinyume.
Mambo kama tena kinyume.
Ndio kitokea mara nyingine mara mtoto muelewi mara nini, si hatari sana. Lakini target zake ilikuwa ni nzuri sana. Alifikiria vizuri kwamba na mimi nataka nipate huduma kama alizozipata Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Huyu hapa anasema kwamba ataanzaje kupata treatment kama hizo wakati mimba yenyewe ilikataliwa mpaka mtoto akatungiwa kawimbo katamu kakukataliwa. Ndo kale kawimbo kale nasikia sijui maitwa baba nini nini, kuna mambo mitaani.
Nasikia siku ile inaitwa Baba Abdul, kuna mambo mtaani Simba.
Kwa ni kawimbo katamu kakukataliwa.
Kakataliwa hali manake ili kwa sababu walianza kubumisha kwamba Hamisa, Diamond ana mtoto na Hamisa, Diamond alafu Diamond ndo akawa bado hajaeleweka sasa, yani hajaeleweka yani kwamba ni kweli ni kweli au si kweli. Ndio maana kaimba kwenye kale ka nyimbo Fresh Remix. Nasikia siku hizi inaitwa Baba Abdul, kuna mambo mtaani.
Huyu hapa anasema kwamba hatu huyo mwenzake naye hakutaka kupitwa, lakini afadhali wa kwake hakukataliwa.
Nani Sambondo nani?
Tanasha.
Tanasha Donna. Jamani, dada yesi, jamaa watu haya bana.
Zari Nation akaja akasema wote sampuli ni moja tu.
Wote ni wale wale.
Ila yote mzari inavyoonekana ni kwamba hawajampokea yule jamaa wao.
Nani hawajamkubali?
Mpenzi wake Zari.
Kwa nini?
Yaani hasa kwa nini warudirudi huku nyuma?
Wa matukio yale, si aba afanye,
Yaani kwa nini wanaendelea kumzungumzia Mondi?
sijajua, lakini labda matukio hana hiyo yule mwamba. Unajua timu hizo zinapenda matukio. Unajua Mtu kukufollow ni kwa sababu ya una matukio ambayo kidogo yanawafanya wao waendelee kuwa wanakufuatilia wewe, una kitu kipya kila siku, kila wakati una kitu kipya. Hasa labda yule jamaa hana tukio, hasa anaonekana tukio lile, anaonekana yupo kwenye gari, anaonekana yupo ndani, yani hana kitu chochote, haongei hata yeah we are here.
Haongei. Ni bora tangesema Diamond nimekukomesha.
Ya naona Watanzania wanalia kwa sababu nipo na mtoto. Zari the Boss Lady waambie kwamba si umeshafika. Matukio kama yale sana kidogo akasema anatuchamba sio Tanzania, lakini mshikaji yuko kimya. Ndio maana hata hawa timu zao wanaamua kurudi nyuma, waanza kuongea mambo ya Mondi nini vitu kama hivyo ambavyo vishagapita kitambo sana.
Sasa kwamba yani nyota ya Zari na Tiffah hakuna anayeweza.
Nyota ya Zari hakuna.
Tiffah
Kwa nini sasa jamani? Mbona kuna watoto wetu sisi huku mtaani, akipita mtu sema katoto kazuri huku mtaani sisi huku kwetu. Huku Uyole huku ndani ndani.
Japokuwa tu sio star.
Sio star, lakini majirani wanamkubali sana. Kila katoto kazuri, katoto kako hivi, katoto Mtaani kwake.
Yaani ni star mtaani kwake.
Ati nyota ya Zari na Tiffah hakuna anayeiweza.
Huyu mwingine anasema kwamba atakaa atoe Okay, kwamba hatokaa atokee mtu kama Zari kwa kuenjoy maisha pale kwa Diamond.
hata kaa atokee.
Alikuwa anaenjoy sana. Anasema manchi ya nje ameenda sana. Au kwa sababu Zari naye ana pesa. Shoga yetu kila kitu lazima aombe hela. Dada yetu Kenya zaidi ya Kenya, Tanzania, kwamba zaidi ya Kenya na Tanzania hajawahi kwenda popote. Sijui kwa nini bwana. Yaani huko kwa bibi yake Ufaransa anapojifanyaga ndo ametokea mia mol mia mol kama zote, hata hajawahi kwendaga. Lakini mbona hapa juzi ameenda nani?
Wapi?
Nigeria.
Na yeye alikuwa Nigeria.
Sasa mbona unasema eti eti shoga yetu wa Kenya na yeye bila na ile Kenya na Bongo hapa hamna sehemu nyingine aliyoenda.
Aliyoenda na
Lakini vile vile Uganda aliahidi tu lakini hakwenda.
Hajaenda. Kwa wanataka waende Ufaransa kule kwa eti anaahidi amiore.
Mia mol nyingi lakini zero kwenda Lakini kuna alisema kwamba alikulia.
Hajawahi kwenda kwao. Alitoka na miaka 6 Kenya.
Tuweza kusema kwamba Ana nchi nyingi ambazo ameenda, sijui Belgium, akatoka akaenda sijui.
darasa la 6 sijui. Anaongea huko alipokuwa kule, wanaongea malugha mengi hivyo. Tanasha mbona jamani, wanataka Kashaamua kurudi nyumbani.
Yuko vizuri bwana.
Karudi nyumbani asiba yupo. Ikitokea umuhimu sana wa kwenda, Ataenda.
Ataenda.
Sasa jamani, mbona mnafanyia na maisha jamani? Kwamba Tanasha na Zari kala bata, kuna mtu aliyekula bata kama Zari the Boss Lady, kama manchi katembea sana. Manchi za nje mengi sana, Ujerumani wapi. Kumbe na Zari naye pia inabidi amshukuru Mondi. Kwa sababu kwa mfano ile walipokuwa wameenda Ujerumani na Mama Dangote, Zari na Rom Jones na Diamond mwenyewe. Wakaenda sio kaenda baadaye wakaenda Ufaransa, sio waenda wapi, ulinyoka, walikuwa na mwewe tu ndani ya walikuwa ni kupepea. Kwa hiyo Zari nitakiwa mkumbuke Mondi, aseme da huyu jamaa aliniheshimisha sana, nimetembea sana.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.